Katika kile kitabu cha Marko sura ya 10 aya ya 51, neno la Bwana linasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Leo kama ambavyo ilikuwa kwa yule kipofu ambaye aliulizwa na Yesu kwamba unataka nikufanyie nini, kipofu hitaji lake kubwa ilikuwa ni kupata kuona. Swali hili halijakomea miaka 2000 iliyopita, mpaka leo Yesu anakuuliza katika maisha yako, je, unataka kufanyie nini? Kupitia maombi, kupitia kujisalimisha kwake, mwambie Bwana, mweleze, je, ni dhambi gani ambayo imekushinda katika maisha yako? Kupitia maombi mwambie, je, ni mpango gani katika maisha yako ambao uko nayo, ambao unatamani uweze kufanyika? Je, ni swala la elimu? Je, ni mahusiano? Ni kutafuta mchumba, kutafuta mke au mume? Je, katika ndoa yako kuna masumbufu gani? Leo Bwana anakuuliza, wataka akufanyie nini? Kama ni magonjwa umeugua kwa muda mrefu, Bwana anakuita kama ilivyokuwa kipofu, anasema yeye atakuponya. Unapoangalia habari ya huyu kipofu aliposema nataka nipate kuona, Bwana alimtendea. Neno la Bwana ni kweli, naamini miujiza iliyotendeka wakati ule mpaka leo inatendeka. Bwana akuimarishe daima. Nenda magotini umwambie unataka akufanyie nini. Bwana akubariki sana.